Wakitanda kila kona, Bwana Yesu, hata kila kona, chini na juu Bwana Yesu, upande na upande Baba, uwanja mzima Bwana Yesu, madhabahu Bwana Yesu, unapoyatawala Baba, ikiwa ni nguvu zako na ulinzi wako Bwana Yesu, ukiachilia madhabahuni, tukuone ukiwa unatawala na kuondoa Bwana Yesu kila mahangaiko yote. Kanisa linakuinamia, kanisa linakuabudu. Wako njiani Baba, wako njiani Baba, wako kwa matatu Baba, wako kwa bodaboda Baba, wako kwa basi Bwana Yesu, wako kwa SGR Baba, wako kwa ndege Bwana Yesu, wanakuja Baba yangu, kila mmoja Bwana Yesu akiwa mbioni Baba, kufika mahali hapa Bwana Yesu, kusikia sauti yako, kusikia mausia yako, wote Bwana Yesu ukawainue na ukaweza hata kuwatetea. Yesu ukiwata pamoja na wao, ukawainua Bwana Yesu, ukaweza hata kuwatetea wote Bwana Yesu, ukiwakomboa, tukuone Bwana Yesu ukitawala, maana wewe ndiwe Mungu wetu na unaweza, hakuna hata mwingine kama wewe. Fungua maisha ya watu wako Baba, iwe ni dhahiri ya kwamba Bwana Yesu, injili yako yasonga mbele, miujiza yako Bwana Yesu ukatendeka kwa kila mmoja, nasi tukuone Bwana Yesu, wote walete, walete Baba, walete kutoka hata mbali, walete kutoka kila pembe zote, vunja vunja kila mipaka yote ya dini Bwana Yesu, waite wote, walete, walete, kusanya Kenya Bwana Yesu, wote walete, walete, kusanya Kenya Bwana Yesu, iwe mfalme wa amani na kizazi ambacho Baba unaachilia Bwana Yesu ukombozi wako Baba, revival Bwana Yesu kwa kizazi hiki Baba, revival Bwana Yesu ndani ya wateule wako Baba, iwe ni kizazi ambacho unawaamsha Bwana Yesu, unavunja vunja kila nira zote Baba, anga zote za kuzimu, ufalme wote na kila mishale, ukiwa Bwana Yesu unaondoa ufalme wote wa giza, ukiwa Bwana Yesu unaondoa mahangaiko yote ya kila aina, ukiwa Bwana Yesu unaondoa, ukaweza kutangulia na kutuhudumia Bwana Yesu, na wote waje Baba, pamoja tena watoto wao, waje na vijana wao, waje na mabinti zao, wakuabudu Bwana Yesu katika roho na kweli, waje mfalme wa amani, ushuhudie tena nguvu yako na shuhuda zako Bwana Yesu, ukiachilia kwenye madhabahu, tukuone Bwana Yesu ukitawala, maana wewe ndiwe pekee unaweza hudumia watu wako Baba.
Maji ni ngapi?
Najua ya kwamba wewe unaweza, najua kwamba wewe unatawala, najua kwamba wewe ndiwe Mungu wetu, najua kwamba Bwana Yesu unaponya, najua kwamba unabariki Baba, najua kwamba Bwana Yesu unaondoa na kila mahangaiko yote, mateso yote ya kila aina, ukaweza hata kutuondolea. Wachawi wanaotuwinda Baba, wafanike mawindo yao, wanaotutafuta Bwana Yesu ukawatafute Baba, wanaopanga mabaya kinyume na maisha yetu Bwana Yesu, mbingu ipange Baba mabaya kinyume na maisha yao, nasi tukombolewe Baba, nasi tupokee hata ulinzi, nasi tubarikiwe Baba katika hata madhabahu haya. Tukuone Bwana Yesu ukitawala ibada ini yako na madhabahuni yako, nami nikuone Bwana Yesu, mtumishi wako ukaweze kumwandaa na ukamtumie yale yote uliyopanga Baba.
Hata uangalii pesa, unarusha tu.
Nguvu zako Bwana Yesu zimutawale, Roho wako Bwana Yesu amtawale wakati ambapo unaandaa moyo wake Bwana Yesu, mara hii moja tu Bwana Yesu, pe nafasi nyingine tena Baba, kuhudumia watu wako Bwana Yesu, kuhudumia taifa Baba, iwe ni kwamba Bwana Yesu wote wanarudi kwako Baba, ikiwa Bwana Yesu ulitawala hata Yona Bwana Yesu, ukiwa umemtuma Bwana Yesu ni kwa ajili ya kunena Baba, hata na Ninawi Bwana Yesu unaweza hata kumtumia leo hii Bwana Yesu akanena na taifa, mfalme wa amani, na mataifa yote Baba, tukugeukia Bwana Yesu wakati ambapo tunatazama mataifa mengine Baba, ni vita hata kila mahali, ni mateso hata kila mahali, ni damu kumwagwa kila mahali, ni kilio kila mahali Baba.
Na mimi natafuta mtu na macho.
Leo hii Bwana Yesu, hakika iwe ni kwamba mfalme wa amani umekuja kwa ajili ya kutuamsha, umekuja ni kwa ajili ya kutufungua macho yetu, mfalme wa amani, masikio yetu Baba, umekuja ni kwa ajili ya kutufungua fahamu zetu ya kwamba Bwana Yesu, hakika hakika tumekusahau Baba, tumekuacha Bwana Yesu, tumeanza mfalme wa amani kuabudu hata miungu mingine, tumeanza Bwana Yesu Baba kulikana ndani jina lako, tumeanza mfalme wa amani kutafuta msalaba wako.
Saidia Bwana Yesu kwa neema Bwana Yesu na ujumbe ulioweka ndani yake, iwe ni kwa ajili ya kila mmoja, iwe ni kwa ajili ya mataifa, wote wakombolewe Baba, wote wabarikiwe Baba, ukaweza hata kutawala. Tuongoze Bwana Yesu, turekebishe Baba, ndiposa kwamba unatupenda. Ikawa Bwana Yesu hakika haujatupenda Baba, hautaturekebisha Yesu, hautatukemea Baba, hautatuonya Bwana Yesu, ukaweza hata kutangulia, tusikie hata maonyo yako wakati ambapo unamtumia ukiwa ndani yake Baba, ili tushuhudie baraka katika madhabahu haya, ukiwa ndani yake Baba, ukimtumia upendavyo, ukiwa Yesu unamuinua na shuhuda zako Baba zitaenda kila mahali, tukuone Bwana Yesu ukitawala, maana ufalme wako Baba hauna mwisho Bwana Yesu. Kanisa likikuinamia, mutumia Bwana Yesu, mujaza Bwana Yesu na nguvu zako Baba, moto Bwana Yesu Baba wa nguvu zako ndani yake, zaidi ya yote Baba, unyenyekevu hata mwingi, hekima yako ndani yake, zaidi ya yote Baba, kuhudumia wote Baba na kupeana sauti yako Yesu, na wote mfalme wa amani wasikie Bwana Yesu Baba sauti yako ukiwa unanena, sauti yako Bwana Yesu wakiwatana kuabudu maajabu yako Bwana Yesu. Tenda tenda Baba yangu, mutumia Bwana Yesu, mutumia kwa ibada hii, mutumia inavyokupendeza, mutumia katika neno, mutumia katika ukombozi Baba, mutumia Bwana Yesu kinywa chake mfalme wa amani, wakati ambapo anamutumia kwenye madhabahu ya Baba, iwe ni baraka Bwana Yesu, ukombozi hata na uponyaji, watu wakifunguliwa Baba, watu wakibarikiwa Baba, watu wakiinuliwa na wewe. Tenda tenda Bwana Yesu, ukamtumia, maana ni chombo chako Bwana Yesu, nasi tukuona ukitawala, ni chombo chako Bwana Yesu, nasi tukuone Baba ukimjaza na nguvu zako. Zaidi ya yote Bwana Yesu, vipawa na karama ndani yake, neema yako ndani yake Baba, uzuri wako na wema wako Yesu ukijaza ndani ya moyo wake, fanya kuwa mzazi Baba kwa ajili ya kulea taifa hili hata kiroho Bwana Yesu, fanya kuwa Bwana Yesu mzazi mfalme wa amani kwa ajili ya kulea Afrika Baba, kila pembe zote Bwana Yesu, kwa kila taifa Baba, unapomjalia neema kukanyaga Bwana Yesu, fanya kuwa mzazi Baba, kulea wote Bwana Yesu, makabila yote Baba, kulea wote Bwana Yesu, ikiwa mfalme wa amani unamuongoza Baba kusema na watu wako Bwana Yesu kuhusu mfalme wa amani, njia zako Bwana Yesu, sheria zako Bwana Yesu, kwa kufuata Baba yangu, kuacha yote Baba na kukuabudu Bwana Yesu, wewe ukaweza kumtumia, asinyamaze Baba, bali ukamtumia Bwana Yesu, kupaza sauti Baba, kunena hata na mataifa, kupaza sauti Baba, kuhubiri hata injili yako, kupaza sauti Baba, kusema hata na wengi, kupaza sauti Baba, kusema na wote Baba, walio wabaya Yesu, kusema na wote Baba, iwe kupitia kwa neno na wote Bwana Yesu wakombolewe. Tukuone Bwana Yesu akitawala, maana wewe ndiwe Mungu wetu na uwezo wako ni wa ajabu. Angaini yako na madhabahu yako mtumie Bwana Yesu kwa neema, tuunganishe katika roho moja, patanishe na wote Baba, wakaweza kuachilia neema kwenye madhabahu ya Bwana Yesu, nasi tukuone ukiwa unatenda. Rafiki yangu atanena kuinua, tawala tawala Bwana Yesu, tawala katika maabudu, tawala madhabahu ya Baba, tawala kanisa lako Bwana Yesu, ukatawala taifa la Kenya na wote mfalme wa amani wamiminikie mahali hapa Baba, pembe zote Bwana Yesu, ukawashe moto Bwana Yesu wa ukombozi na moto wa nguvu zako, watu wakimiminika mahali hapa utaweza hata kuwatendea. Tukuone Bwana Yesu ukitawala, ninakuinua hata ninakuabudu, maana wewe ndiwe Mungu wetu na unaweza, na ufalme wako Baba yangu hauna mwisho Baba, ufalme wako Bwana Yesu wadumu hata milele, ufalme wako kwetu Bwana Yesu, Bwana Yesu inafanyika hata kuwa nguvu. Tunasonga mbele Baba, tunaendelea Bwana Yesu, unatuongoza Baba, na taifa hata kwa mataifa.
Ufalme wote na kila utawala wote wa kila aina, mishale yote na siri zote za kuzimu, ingia tu katika vita vya kiroho. Hizo falme zote na kila siri zote, kila moja ingia tu katika vita vya kiroho. Mishale yote na kila utawala wote wa kila aina, mamlaka yote na kila ufalme wote wa kuzimu, siri zote na kila ngome zote, kila moja ingia tu katika vita vya kiroho. Baba akikupa mamlaka na uwezo, tumia vizuri. Anasema ya kwamba nimewapa mamlaka na uwezo ya kukanyaga vichwa vya nge na nyoka, falme zote na siri zote za kila aina. Ingia tu katika vita vya kiroho. Kemea, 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 kemea ufalme wote na kila utawala, kila moja ingia katika vita vya kiroho. Kasirikia kila roho na ufalme wake, kila mateso yote na kila mahangaiko yote, maroho machafu yanayopigana na maisha yako, maroho machafu yanayokutesa, visanga vyote vya kila aina, miinuko yote na siri zote za kila aina, hizo falme zote na kila maroho yaliyokamata anga yako, mitego yote ya giza na kila falme, anga yako iachiliwe katika ibada hii, katika madhabahu haya. Radi ya moto wa damu ya Yesu iachiliwe uwanja mzima, kupiga kila roho na kila madhabahu yaliyokamata na kufunga anga za watu, miinuko yote na kila utawala, anga yako iachiliwe, mitego yote na kila silaha, vunja vunja na kuharibu miamba yote na kila misingi yote, anga yako iachiliwe kwa ibada hii, mishale yote na kila utawala wote, vunja vunja na kuharibu, iwe hata ni madhabahu ya nyumbani, iwe ni madhabahu mahali ambapo unaishi, iwe ni uchawi ambaye inakuwinda, mitego yote na kila madhabahu yote yaliyokamata anga yako, falme zote na kila dira zote, viapo vyote na kila tambiko zote, maagano yote ya kila aina, vunja vunja na kuharibu kila mitego yote na kila utawala, kila moja ingia katika vita vya kiroho. Unajua ni roho gani ambayo inapambana na maisha yako? Ingia tu katika vita vya kiroho, usiwe na huruma. Maandiko yanasema ya kwamba kemea shetani na atatoroka. Ni madhabahu gani ambayo inawatesa? Ni madhabahu gani ambayo imewafunga? Ni roho gani ambayo inahangaisha maisha yako? Ingia tu katika vita vya kiroho na msako uanze kila mahali. Yoyote yule aliyefunga anga yako, mitego yote na kila falme zote, wengine wanatumikishwa usiku, hiyo roho na madhabahu yake ipigwe na radi ya moto wa damu ya Yesu. Utawala wote na kila siri zote, maroho ya mizimuni yapigwe na radi ya moto wa damu ya Yesu. Madhabahu yote ya uchawi yapigwe na radi ya moto wa damu ya Yesu. Watu kutumikishwa, kila madhabahu yote yapigwe, anga yako iachiliwe haraka. Inafanyika ya kwamba huwezi kufanya kazi, huwezi chochote popote pale ambapo unaenda, maisha yako wanakontroli maisha yako, wanakontroli anga yako. Radi ya moto wa damu ya Yesu iachiliwe, mitego yote na kila ufalme, vunja na kuharibu kila ngome, kila roho ikamatwe na ikuachiliwe, kila roho ipigwe na radi ya moto wa damu ya Yesu. Anga hii wake moto kila mahali. Yeyote anayekutesa apigwe masaa haya. Yeyote anayekutesa apigwe masaa haya. Yeyote anayetesa watoto wako, mitego yote na kila silaha, hizo falme zote na kila mitego. Wengine ni vijana wamekamatwa, akiingia kwa boma hata wazazi wanaogopa. Hiyo roho